Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet baada ya mapumziko mafupi. Betty Omara alikusomea taarifa ya habari na sasa nimeungana naye hapa kwa ajili ya kupitia magazeti kwa ufupi. Huko Kenya, Odinga amewataka wafuasi wake wa kususia bidhaa, yani waache kususia bidhaa fulani hivi. Kuna wakati bidhaa fulani zilihusishwa na chama tawala, kwa kukawa na aina fulani ya mgomo. Sawa sawa, hebu tupitishe kwanza.
Huko nchini Kenya, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amewaambia wafuasi wake wasitishe kampeni ya kususia bidhaa na biashara za kampuni zilizohusishwa kuwa na uhusiano na chama tawala nchini Jubilee cha Rais Uhuru Kenyatta, Safaricom, kampuni kubwa ya mawasiliano ya simu nchini huko Kenya, na Brookside ambayo ni kampuni ya kutengenezea bidhaa kama maziwa na siagi ni miongoni mwa kampuni zilizolengwa. Lakini Bwana Odinga alitoa tamko hilo katika sikukuu ya Mei Mosi, ni siku ya jana, Labor Day, katika mji mkuu wa Kenya huko Nairobi, mji mkuu wa Kenya Nairobi. Lakini kampuni ambazo NASA ilisema wafuasi wake izisusie, sasa hivi inasema ipinge, yani inapinga, wasitishe.
Yaani walikuwa wameshaweka mgomo kwamba wanataka kuzisusia hizo.
Ehe.
Kwa hiyo amesema kwamba sasa waache.
Waache. Kwa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ambayo ndiyo tajiri zaidi miongoni mwa kampuni za Kenya, kampuni ya maziwa ya Brookside inayomilikiwa na familia ya Kenyatta, kampuni ya kutengeneza mafuta ya kupikia na sabuni ya Bidco, kampuni ya Hako inatengeneza na kusambaza bidhaa za urembo na za usafi wa nyumba nchini Kenya, Uganda pamoja na nchi yetu hii ya Tanzania. Haya, muungano wa upinzani NASA uliorodhesha makampuni hayo kwa kile kilichokitaja kuunga mkono utawala usio halali uliomnyima Raila ushindi katika uchaguzi mkuu. Na mnamo mwezi Machi mwaka huu, kiongozi huyo mkongwe wa kisiasa Kenya alipatana na Rais Uhuru Kenyatta, na viongozi hao wawili kwa sasa wanashirikiana katika kujenga madaraja. Na tangazo hilo la kususia bidhaa za wanaotajwa kuwa washirika wa chama tawala lilitolewa mnamo Novemba mwaka jana baada ya uchaguzi mkuu uliokumbwa na mzozo ulioshuhudia Kenya kuwa nchi ya kwanza Afrika na ya nne pekee duniani kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa rais. Kwa hiyo ni katika baada ya kupatana, right?
Ya, baada ya kupatana kwa maana ya Odinga na Uhuru.
Na Uhuru, ndipo wakaona hakuna haja tena kwa sababu basi ukifanya hivyo maana yake hakuna, yani nitakuwa ni kuchekeana tu usoni, lakini ndani
Ya kuendeleza Ndani kwa maana
kuna vitu vingi, yani kuna feelings zingine tofauti na zile ambazo mnaonyeshana usoni.
kuna kitu kina
Kwa I think ni step nzuri, lakini
Sawa, hayo ndio yaliyotokea huko Kenya asubuhi ya leo. Hii imetokea jana wakati May Day, wakati wewe unaadhimisha siku yako ya kuzaliwa.
siku ya jana, yeah, jana.
Kumbuke pia May Day kwa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa huko Iringa ambako alikuwa mgeni rasmi katika siku ya wafanyakazi. Na katika taarifa yetu habari tumeiona
Tumeweza kuona, yeah.
akijaribu kusisitiza baadhi ya mambo, na katika magazeti pia ni moja kati ya mambo ambayo yamepewa uzito. Picha za msingi sana zimeonekana May Day huko Iringa, na gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe pia yote yameonyesha picha za Mei Mosi
Yeah, hata gazeti la Tanzania Daima pia wameweza kuonyesha, yeah.
na Tanzania Daima pia. Hebu tupitishe kidogo katika magazeti.
Labda tungeanza sana na gazeti la kimichezo, tumalizane nalo tuingie katika habari nyingine.
Aha. Sawa.
Na gazeti la Championi la kimichezo ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo mtazamaji ni ishu ya mate, adhabu ya Yondani hii hapa. Boko amtetea naye amuibua Mganda aliyemtemea mate. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Championi.
Mkongo Yanga asema hatufungwi kizembe tena, kuwafuata Waarabu kesho. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani pia. Real Madrid yatinga fainali Ulaya. Lechantre asema wamebaki Singida United, ninayo dawa yao. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Nyoni afunguka alivyoiua Yanga. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la kimichezo la Championi, habari kuu ni Real Madrid yatinga fainali Ulaya. Klopp asema tunamalizia kazi tuliyoianza, na Ramos asema hatutawapigia saluti Barcelona. Hizo ndizo habari katika ukurasa wa mbele na wa nyuma wa gazeti la kimichezo la Championi.
Haya, gazeti la Nipashe limenivutia kitu kimoja hapa. Yaani wewe wakati unazungumzia siku yako ya kuzaliwa huko Arusha, kanisa limezuia shela.
Shela kivipi?
Shela ni vazi ambalo wanavaa maharusi, bi harusi. Sasa ni shela ya maharusi wajawazito. Yaani wewe ukiwa mjamzito, tafadhali sana usivae shela.
Kwani?
Ha?
Kwani?
Kwa nini? Sijui. Katika ukurasa wa pili habari hii imepewa uzito wa kina kwamba kanisa Katoliki jimbo kuu la Arusha limepiga marufuku wajawazito kuvaa shela wakati wa kufunga ndoa kwa kuwa vazi hilo ni alama ya ubikra. Sawa sawa kwa wanawake. Kwa hiyo ukivaa shela maana tafsiri yake ni kwamba umeenda tofauti na vile ambavyo ilikusudiwa.
Kwa hiyo wameamua wavae mavazi gani?
Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa pili.
Inapatikana katika
Sasa vazi gani linashauriwa? Lakini kwa nini unafunga ndoa ukiwa mjamzito?
inatokea, it happens. Tumeona nyingi. I don't know kuhusiana na imani ya kila mtu, unajua eh?
Kwa nini tusisubiri uka... Okay. Haya, ndivyo limeandika gazeti la Nipashe.
Mimi nadhani hayo.
Lakini pia IPP kusambaza gesi ya magari nchini Rwanda. Habari hii ipo pia katika ukurasa wa pili wa ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na picha kubwa ni Rais John Magufuli na viongozi wengine wakiimba wimbo wa wafanyakazi wa mshikamano daima, Solidarity Forever, wakati wa sherehe za Mei Mosi katika uwanja wa CCM Samora mjini Iringa. Hii ni picha jana. Na Magufuli aahidi nyongeza. Kweli katika kweli imefunga na fungua semi pale. Sawa sawa. Bulembo wa CCM aona balaa 2020. Habari hii ipo katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe. Na katika ukurasa wa nyuma ambao huandika habari za kimichezo, kocha mpya wa Yanga kwa kosha wa Arabu, viongozi watoa sababu kikosi kuondoka kesho kuelekea Algeria, na ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma. Na Simba hesabu kwa Singida United, habari pia ipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Katika picha, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akipokea kombe la michuano ya mataifa ya Afrika Mashariki na Kati chini ya miaka 17 CECAFA kutoka kwa rais wa shirikisho la soka nchini TFF baada ya vijana kupata ushindi. Haya ni hayo yaliyopewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni maumivu. JPM ataja sababu za kushindwa kuongeza mishahara, tukta wapagawa wapata kigugumizi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Umeona hiyo picha iliyoko hapo katika, yani watu wameshika vichwa bala.
Maumivu.
Huyu mwingine amesinzia, umeona pale?
Yeah.
I see. Familia ya Heche ya kubali yaishe, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. CUF ya mwagia zigo la hati chafu Jaji Mutungi, na mafuriko yaua watu 100, habari inapatikana katika ukurasa wa 17 wa gazeti la Tanzania Daima. Ukurasa wa nyuma umeandika kocha Simba aipa mchongo Yanga CAF, habari ni katika ukurasa wa 23. Waogeleaji wakamia medali, habari ni katika ukurasa wa 23 pia. Lakini Dr. Mwakyembe aipigia debe Serengeti Boys, Habari ni katika ukurasa wa 23 pia wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika habari picha hapo tunaona ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe wa pili kushoto, akipokea kombe la ubingwa wa michuano ya CECAFA kutoka kwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia baada ya timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys kuwasili jana alfajiri ikitokea Burundi katika michuano hiyo. Ambalulu asema bado nakula ujana. Habari inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Tanzania Daima.
Anakesha kama popo. Haya, gazeti la Mwananchi limeandika JPM aahidi ongezeko nono la mishahara. Kumbuka pale watu walikuwa wameshika vichwa, lakini sasa aahidi ongezeko nono la mishahara, lakini ni mpaka atakapomaliza miradi mikubwa. Kwa baada ya miradi mikubwa, mradi wa standard gauge na mingine, basi mambo yatakuwa sawa. Dr. Shein naye asema atapandisha uchumi kuimarika. Habari hii ipo katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwananchi, ikiendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi ukurasa wa pili. Petrol, bei za petroli diesel za shuka, mafuta ya taa ya panda. Habari hii ipo katika ukurasa wa tatu. Na familia ya kina Heche yagomea rambirambi, habari katika ukurasa wa tatu. Na katika picha kuna walimu kutoka shule za manispaa ya Ilala wakiwa katika maandamano wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya wafanyakazi duniani Mei Mosi kimkoa. Haya, familia yasherehekea birthday ya Sugu kwa kula na yatima. Wewe utafanya nini? Sugu anakula na yatima, kumbuka yuko gerezani. Sawa sawa. Kwa hiyo familia yasherehekea birthday ya Sugu kwa kula na yatima. Habari hii ipo katika ukurasa wa tatu, wa tano wa gazeti la Mwananchi. Viunzi vitatu vyatishia ubingwa Simba, ni viunzi gani? Katika ukurasa wa 32. Habari hii ipo kwa kina. Na rekodi na mabao ligi kuu yamweka mtegoni Lechentra. Habari katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi.
Haya, nilikuwa na magazeti, gazeti la Championi la kimichezo, lakini pia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Nami nimekuwa na gazeti la Nipashe na pia gazeti la Mwananchi. Haya ndio magazeti ambayo tumekuwa nayo katika mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Ni Morning Trumpet na Betty, punde tutazungumzia habari ya shirika la reli. Unajua sheria yake mpya imeanza kutumika, kwa hiyo tutaangalia utendaji kazi wake ukoje kwa ujumla wake. Hayo ni ya baadaye kidogo katika Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi.